Ikiwa mtu adai kweli ni mtu wa sunna, yoyote anayedai ni mtu wa sunna aona adhulumiwa na masalafi, na sasa nasema wazi wazi sababu haya maneno yaja kwetu kitu kidogo tu. Hebu tuonyesheni ghera yenu katika hii dini, somesheni tauhid. Mmoja shujaa katika nyinyi asomesha al-aqidatul wasitiyya, kisha mtajua kwa nini ahli sunna wana ghera. Asomesha al-usul al-thalatha, al-qawaid al-arba', nawaqid al-islam, asomeshe. Na mimi nawaambia haya maneno na nyinyi sikilizeni vizuri, hawawezi. Nani ambaye ampinga Sheikh al-Islam? Hata wao wanaosema watu wa sunna, hakuna anayempinga Sheikh al-Islam Taimiyya rahmatullah alayhi, wasema ni mwanachuoni. Somesheni al-aqidatul wasitiyya tu, moja tu ya aqida, tena mshereheshe vizuri bwana. Ikiwa hujui kusherehesha, basi iko sharh Sheikh Al-Fauzan, raha sahali kwa mtu kuelewa. Na aqida ahli sunna neema, hata ami akisikiliza yuelewa, si falsafa hii. Somesheni tauhid, somesheni aqida, kisha mtajua kwa nini hawa wana misimamo haya. Kisha mtajua hapo kuwa hatuko sawa sawa katika itikadi pia. Kuna mambo mingi katika aqida ambayo tukhtalifiana na wao, na ndio maana hawa wakawa mahizbi, hawa wakawa masalafi. Lakini hamwezi kuyaelewa mpaka msome aqida kisawasawa, mpaka msome tauhid kisawasawa, mtaelewa. Ah, kumbe ilikuwa sisi tushirikiana na watu wa bid'a, haifai. Kumbe watakana ujitenge na watu wa bid'a usiwasikilize. Lakini wewe waambia watu sikiliza mazuri, wacha mabaya. Wewe nenda kasikilize. Hii yaonyesha wazi wewe huna akili mwanzo wala hikma. Mwenye hikma kweli atakwenda kusema ile asali najua ni mahshushi na sumu, lakini wacha ninywe, nafikiri ile sumu iko chini. Nikifika pale karibu na chini nitawacha kunwa. Akili yako timamu wewe? Sijui, nenda kapimwa vizuri kichwa chako. Labda una mchunga kichwani na ndani mna uji wa wimbi, hamna akili. Lakini mtu mwenye akili timamu hawezi kukaribia. Wauona huu waya utashika shoti hapa, sema ngoja kidogo ni upapase niangalie kama una shoti. Wewe una akili? Kaa kando. Man sami'a bid-dajjal falyan'a anhu. Wasikia dajjal ametokea mahali fulani, kisha wewe ndio wakaa pale. Fitna, mtu akisikia iwe ikimbia. Nyinyi mwadanganya watu, mwambie soma vitabu vya Sayyid Qutb, yale mazuri yachukue, yale mabaya yawache. Ajuaje kupambanua mazuri na mabaya? Wewe mwenye ufahamu wako kusoma vitabu vyake vingine waweza usielewe kuzungumzwa nini pale ndani. Umwambia mtu ami la yaarif ku'uhu min bu'u, huyo aende afanye nini? Asome vitabu vya ahlul bid'ah, kisha atapambanua baina khairi na shari. Almuhim, masahaba walikuwa wakitukuza sana amri na makatazo ya Mtume sallam sana tena, mpaka kufikia mfano Ibn Umar. Sijui kama wangekutana salaf wangesema nini. Sisi walaini sana wallahi, hamuoni mpaka leo asalamu alaykum wa alaykum salam, tunda zetu. Ibn Umar amwambia mtoto wake hadithi ya Mtume sallam, la tamna'u ima Allah masajid Allah, msiwakataze wanawake kuhudhuria katika misikiti kuswali. Qala wallahi lanamna'ahunna. Mtoto wake Bilal amwambia baba yake Ibn Umar, wallahi tutawakataza, kwa sababu aona kuna fitna, kwa hivyo kuna haja ya kuwakataza kwenda msikitini. Qala fasabbahu sabban, sema mpokezi wake akamtukana mtoto wake matusi hatujawahi kumsikia akimtukana, sababu azungumza maneno Mtume sallam, aqulu laka qala Rasulullah sallam wa taqulu wallahi lanamna'ahunna, mimi nakwambia Mtume sallam anasema, wewe sema utawakataza. Wallahi ma kallamtuka abadan, mimi sizungumzi na wewe abadan. Fama kallamahu hatta mat, hakuzungumza na mwanawe mpaka alipofariki, mtoto wake aliyemzaa. Kuna ukali hapo, watu madhaifu kweli kweli. Hawa salaf tuweke wapi wanaosema mfano Ibn Abbas radhiallahu anhuma na wengineo katika salaf kufikia mpaka kusema la an akula ma'a yahudi au nasrani ahabbu ilayya min an akula ma'a sahibi bid'ah yumridhu qalbi, nile na myahudi na mnasara napenda zaidi kuliko kula na mtu wa bid'a, asije akantia maradhi ya moyo. Ataambiwa apenda mayahudi na manasara?
Yule twajua wazi ni kafiri, hawezi kutuambia chochote. Lakini huyu wamuona Muislamu ndio yakupoteza katika dini yako. Na maneno kama haya makali dhidi ya watu wa bid'a yako mengi kwa salaf ridwanullahi ta'ala alayhi. Lau kama tutayasoma leo mtawafukuza watu katika sunna nyinyi. Maneno makali sana haya. Si sisi tunasema, masahaba ndio wamesema maneno na tabi'in, atba'u tabi'in, na ulama waliokuja baada yao katika ulama usalaf. Kwa sisi tukiwaambia watu maneno kama haya, si kuwa tuyatoa katika vichwa vyetu, katika nafsi zetu, la, ndio dini ilivyo. Na ndio Mtume sallama alivyowafundisha masahaba. Mtume sallam akizungumza bid'a siku ya Ijumaa alikuwa akizungumza na hasira sana. Soma hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu fi sahih. Ishtadda ghadabuhu wa hamarrat aynah wa ala sawtuhu wantafakhat awdajuhu. Nafikiria sifa si za mchezo. Macho yageuka mekundu, sauti ya wajuu, mishipa ya shingo ya vimba. Kaannahu mundhiru jaishin, kama muonyaji wa jeshi, piga ukelele akizungumza. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Hau kaliu tunao sisi. Mtume sallam alikuwa mkali sana, na wakati wake hakuna bid'a, hakukuwa na uzushi wakati wa Mtume sallam, lakini kwa sababu ya shari kubwa inayopatikana ndani ya uzushi.